Sana. Kwa majina naitwa Dr. Leonard Washington Amango, ni daktari bingwa wa upasuaji kwa jumla na ni mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando. Kwa leo ningependa tuongelee zaidi kuhusiana na saratani ya matiti. Saratani ya matiti ni saratani ambayo kwa hivi karibuni tumeona tatizo lake limekuwa kwa kasi zaidi, na ni saratani ya pili kwa ukubwa tatizo
Huruma na upendo vitawale kati yetu siku zote. Mtende ndugu yako kwa kadiri upendavyo kutendewa naye.
hapa kwetu, hata duniani kote, na bahati mbaya inachukua kina mama zetu wengi sana. Ukiondoa lile tatizo la kwanza ambalo ni saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya pili ni saratani ya matiti. Kwa nini vile vile nimependa niliongelee hili? Ni kwa sababu tatizo hili linaweza likafanywa dogo pale ambapo watu watakuwa na ufahamu na vile vile watu wakagundua kwamba wana tatizo la saratani
Kama umejaliwa karama ya udaktari, kama umejaliwa karama ya uuguzi, kama umejaliwa karama ya maabara, kama umejaliwa karama ya madawa, tumia karama kwa upendo na huruma.
mapema na wakawahi tafuta huduma mapema.
Huruma na upendo vitawale kati yetu siku zote. Mtende ndugu yako kwa kadiri upendavyo kutendewa naye.
Sasa wengi wanajiuliza, sasa hii saratani ya matiti inasababishwa na nini? Saratani ya matiti, hakuna kitu kimoja ambacho kinasababisha saratani ya matiti, isipokuwa tuna visababishi au viashiria au vihatarishi, tunaweza tukasema kwa kimombo tunaita risk factors. Tunayo risk factor au kihatarishi. Kihatarishi cha kwanza
Kama umejaliwa karama ya uongozi, kama umejaliwa karama ya uhasibu, kama umejaliwa karama ya ugavi, kama umejaliwa karama ya sheria, tumia karama kwa upendo na huruma.
ni jinsi, ile jinsi ya kike, ile tu kuwa jinsi ya kike
Huruma na upendo vitawale kati yetu siku zote. Mtende ndugu yako kwa kadiri upendavyo kutendewa naye.
ni kihatarishi, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba wanaume wanapata tatizo hili kwa uchache zaidi, ni 1% tu.
Kwa watu 100 utakuta ni mtu mmoja, kulinganisha na wanawake ambao ndio wanapata hili tatizo zaidi. Na sababu kwa nini wanawake ni kwa sababu ya kimaumbile ambayo ni vichochezi vile hormones, inaitwa kitaalamu hormones zao zinasababisha waweze kupata matatizo haya.
Kama umejaliwa karama ya elimu, kama umejaliwa karama ya biashara, kama umejaliwa karama ya ufugaji, kama umejaliwa karama ya uhandisi, tumia karama kwa upendo na huruma.
Kihatarishi kingine ni umri, kwa sababu watoto wadogo, mabinti wadogo wadogo
Huruma na upendo vitawale kati yetu siku zote. Mtende ndugu yako kwa kadiri upendavyo kutendewa naye.
Hapati hili tatizo, au wakipata uvimbe utakuta sio kansa, ni uvimbe tu wa kawaida. Lakini wasije wakakaa kwamba tuliambiwa na Dr. Washington kwamba sisi hatupati. Ni vizuri sisi ndio tuje tuone, sisi wataalamu ndio tuone kwamba sio kansa, ni uvimbe wa kawaida.